Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija na kwenye hii channel tunaongelea mambo yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Karibu sana. Tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yatatujenga na kutufanya tuweze kufikia hatua nzuri za mafanikio katika maisha yetu. Maisha ni hatua. Hatua moja, hatua nyingine, hatua moja, hatua nyingine ambayo inakutoa mahali ulipo sasa hivi na kukupeleka katika mahali ambapo ni pa maendeleo zaidi, ni pa mafanikio zaidi. Na ninachotaka kuzungumzia leo ni kwamba unaweza ukamdharau mtu kwa kumuona kwa namna ambavyo yuko sasa hivi, lakini kumbe Mungu kuna kitu kikubwa ambacho amekiweka ndani yake ambacho bado hakijawa developed na kufikia maturity ya kuwezesha kuzaa matunda, lakini hicho kitu tayari kiko ndani yake. So nataka kueleza pointi hiyo ili pia kukutia wewe moyo na kukuambia kwamba usikate tamaa, kwa maana kwamba kwa sasa hivi unaweza kuwa unaonekana kwa namna fulani ambayo haiwapi watu sababu ya kukuonyesha thamani au kukuonyesha kwamba wewe ni wa maana au kuonyesha kwamba umefanikiwa, lakini unayo mbegu ndani yako ambayo unapaswa kuendelea kuimwagilizia, unapaswa kuendelea kuifanyia kazi ili ije kuzaa matunda. Sikiliza kisa hiki. Kuna dada mmoja wa umri wa kati, umri kama wa kwangu, ambaye alikuwa anafanya kazi katika ofisi moja. Na kwenye hiyo ofisi yeye alikuwa anafanya kama mhudumu. Unajuaga kuna wale wahudumu wa ofisi, au kwa Kiingereza au kwa Kiswahili chake cha kutohoa tunawaita ma messenger. Kwa hiyo yeye alikuwa ni messenger, mtu ambaye anatumwa kupeleka vitu hapa, kudeliver vitu pale, yani vitu vidogo vidogo vya kutumwa ndani ya ofisi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kiukweli walikuwa wanamdharau, kila mtu ndani ya ofisi alikuwa anamdharau. Yaani alikuwa hamuoni kama ni mtu wa thamani, alikuwa hamuoni kama ni mtu wa maana. Lakini huyo dada, kitu cha kwanza, alikuwa na kipaji cha kuimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo katika muda wake wa ziada alikuwa anapambana kwenda kutafuta hela ya kuweza kupata fedha, kuweza kupata hela ya kuweza kurekodi hizo nyimbo zake studio. Na wakati mwingine alikuwa anashirikisha watu kuwaomba waweze kumsupport na aweze kufanikiwa kurekodi albamu yake kukamilika ili aweze kuitoa iweze kuwafikia watu na aweze pia kutengeneza kipato kupitia kipaji chake hicho cha uimbaji. Kwa hiyo kazi ile kama messenger kwenye ile ofisi aliifanya kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamdharau sasa kupitiliza. Unajua kuna ile dharau tu ya kawaida ambao tunawaona hawa watu ambao tunawaita ni supporting staff, huwa ambao watu wengi tunakuwa na tabia ya kuwaonyesha kama yani hatuwathamini. Lakini kuna ile mtu anaenda zaidi sasa katika kuonyesha dharau za waziwazi. Kwa hiyo kwenye ofisi yao pia walikuwepo watu ambao walikuwa wanaonyesha dharau za waziwazi. Baada ya muda yule dada aliweza kufanikiwa kurekodi hiyo albamu yake na akaanza kuwa anaenda sehemu mbalimbali kuimba, akaanza kualikwa katika matamasha, anaimba, analipwa, akaanza kuhojiwa na vyombo vya habari kwa sababu zile nyimbo alizozitunga zilikuwa ni nzuri sana, zilikuwa ni nyimbo ambazo zinagusa mioyo ya watu, zilikuwa ni nyimbo ambazo zikashika umaarufu kwa kiwango cha juu sana na kwa haraka sana kuliko hata yeye mwenyewe alivyoweza kutarajia. Kila mtu akabaki anashangaa kwamba ndio yule messenger leo hii amegeuka kuwa mwanamuziki wa injili mkubwa anayetambulika sio tu ndani ya mkoa wake, lakini hata nje ya mkoa wake, katika mikoa mingine na Tanzania yote kwa ujumla. Na kwa ratiba sasa za uimbaji na matamasha ambayo alikuwa anaalikwa matamasha mengi, alilazimika kuacha ile kazi ya umessenger, na hata hivyo Mshahara aliokuwa anaupata ulikuwa ni kidogo sana, asingeweza kushawishika kuendelea kubaki katika ile kazi ya messenger, wakati katika kazi hii ya uimbaji alikuwa anapata kipato maradufu. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamdharau wakabaki wakishangaa juu ya namna ambavyo Mungu ameamua kumuinua huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana si lolote wala sio chochote kupitia kipaji ambacho alikuwa amekiweka ndani yake. So kupitia story hii, nini ambacho nataka tujifunze? Tujifunze kwanza kuheshimu watu na kuthamini watu kwa jinsi walivyo. Tusipende kuwa tunathamini watu. Katika generation yetu hii ya sasa hivi, tunapenda sana kuthamini watu kiunafiki. Tunamthamini mtu kwa sababu tunaona ana kitu fulani. Tunamthamini mtu kwa sababu tunamwona ana pesa. Tunamthamini mtu kwa sababu tunamwona ni tajiri. Tunamthamini mtu kwa sababu tunaona ana cheo fulani. Kwa hiyo nikijiweka naye karibu na mimi nitaweza kusaidika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza ule utu, tunapoteza ule ubinadamu wa kawaida ambao tunapaswa kuonyeshana sisi kama binadamu. Yule ambaye haumthamini, kesho na kesho kutwa Mungu anaweza akamuinua kwa namna za ajabu akapata mafanikio na akaja kuwa msaada kwako wewe ambaye ulikuwa unamwona ni mtu wa chini sana, hafai wala hakuna lolote ambalo anaweza kukusaidia katika maisha yake. Tuheshimiane, tuwe na upendo wa kweli, tuthaminiane kama binadamu. Mambo ya mali, pesa, vyeo yanakuja tu na pia yanaondoka kwa wakati wake. Kwa hiyo tujitahidi kujenga utu zaidi, kuthaminiana kwa utu wetu. Na hata leo imefika mahali watu wanaoa na kuolewa sio kwa kigezo kingine cha upendo, lakini kwa kigezo cha kuangalia ana nini, atanisaidia nini kwenye maisha yangu. Na mwisho wa siku tunapelekea familia baadaye kuja kuvunjika, kwa sababu familia zimejengwa katika misingi ambayo sio misingi sahihi, na hivyo inaleta matatizo na kuleta familia kuvunjika. Na hata familia zisivunjike, wakati mwingine zinaibua matatizo makubwa ndani ya familia ambayo yangeweza kuepukika kama tungebaki katika misingi iliyo sahihi. Lakini vile vile kuthaminiana kutokana na kuwa na kitu fulani kumepelekea watu kuwa wanafiki kupita kiasi. Kwa hiyo mtu anabidi awe muongo muongo, awe mnafiki, kumnafikia mtu kwa sababu tu ana kitu fulani, ana nafasi fulani, ili aweze kuwa karibu yake, ili aweze kumuona yeye ni wa maana na yeye aweze kufaidika. Tumepoteza ile marafiki hata wa kweli. Tumepoteza hata ndugu wa kweli. Yaani ndugu yako pia anakuthamini au anathamini undugu wenu kwa kuangalia wewe una nini na utamsaidiaje. Tunapaswa kama jamii kujirekebisha. Mungu anaweza kumuinua mtu yoyote wakati wowote. Na kwa kupitia video hii, nataka nikutie moyo. Usiangalie unyonge ulionao sasa hivi. Jiweke kuwa kama mbegu. Kwamba mimi mbegu bado ninajimwagilizia na bado ninajiboresha. Nitaota, nitastawi na nitazaa matunda. Kwa hiyo usihofie hali ulionao sasa hivi, bali muombe Mungu akusaidie kukupa nguvu na maarifa ya kukufikisha kwenye hali nzuri zaidi itakayowaacha watu midomo wazi, kama ambavyo dada huyu aliwaacha watu midomo wazi. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Kama huja subscribe, please naomba usubscribe, ipe hii video like, and then tutaendelea kujifunza tena katika video inayofuata. Bye.